Takriban watu 25 wanaripotiwa kuaga dunia huko Kerala nchini India kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua katika maeneo ya kusini magharibi mwa nchi hiyo. Ripoti zaidi zinasema mafuriko hayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika jimbo la Kerala, hasa baada ya wakazi wake kubakia bila makazi baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Mvua kubwa ilianza kunyesha Ijumaa na imesababisha mafuriko na maporomoko ya udongo. Mmoja wa viongozi wa jimbo la Kerala, Pinarayi Vijayan, amewaambia waandishi wa habari kwamba maelfu ya watu wameokolewa na kupelekwa katika kambi za muda. Vikosi vya jeshi la anga na majini vimepelekwa katika jimbo hilo kwa ajili ya kusaidia operesheni ya kuokoa raia. Serikali ya kieneo imetoa wito wa kupelekwa misaada ya binadamu katika eneo hilo na kuchukuliwa hatua za haraka za kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko hayo. Baadhi ya maeneo ni vigumu kuyafikia kutokana na kukatika kabisa mawasiliano ya barabara baada ya madaraja kubomoka, huku mawasiliano ya simu nayo katika maeneo hayo yakitatizika. Julai mwaka huu, zaidi ya watu 150 waliaga dunia kwa janga la mafuriko katika jimbo la Maharashtra katika taifa hilo la India. Kwingineko, majeshi ya muungano unaoongozwa na Saudi Arabia kwa lengo la kuunga mkono serikali ya Yemen yamesema yameua waasi 165 katika mashambulizi ya kusini mwa mji wa Marib. Katika mwendelezo wa kuwania mji huo wa kimkakati, shirika la habari la Saudia limesema vifo hivyo vimetokana na mashambulizi ya magari ya kijeshi 10 ambayo yamefanyika katika kipindi cha saa 24 yakijikita katika wilaya ya Abdia. Taarifa ya muungano huo wa kijeshi imesema imewaua takriban waasi 1000 katika juma zima lililopita na hivyo kuifanya kuwa idadi kubwa ya vifo vya waasi kwa kila siku. Hata hivyo, waasi wa Houthi hawakuweza kupatikana mara moja kuweza kuthibitisha taarifa hizo. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Yemen vilianza mwaka 2014 baada ya kundi la Houthi kudhibiti mji mkuu wa Sanaa, hatua iliyosababisha majeshi yenye kuongozwa na Saudi Arabia kuingilia kati kuisaidia serikali ya taifa hilo. Hatimaye aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton ameondoka hospitalini siku 5 baada ya kulazwa kutokana na maambukizi katika mfumo wake wa damu. Clinton mwenye umri wa miaka 75 alilazwa katika kituo kimoja cha matibabu katika chuo kikuu cha California. Wataalamu wa matibabu katika hospitali hiyo wamesema kwamba hali ya kiongozi huyo iliimarika ndipo akaruhusiwa kuondoka, ndipo aendelee na matibabu akiwa nyumbani. William Jefferson Clinton almaarufu BillClinton, mumeo mwanasiasa Hillary Clinton, aliongoza Marekani baina ya mwaka 1993 hadi 2001. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.